Bwana Spika. Kwa hivyo hizi hela, na kwa sababu sisi kazi yetu kama seneta ni kulinda na kutetea gatuzi zetu, tutalindaje na kutetea gatuzi zetu ikiwa jambo la kwanza hatutatetea rasilimali zilizo katika kaunti zetu, Bwana Spika, na vile vile hela ambazo zinaenda katika gatuzi zetu? Kwa hivyo Bwana Spika, jambo la kwanza ningependa kusema ndio naunga mkono mswada huu, lakini nikiwa ninasema ya kwamba hizi hela hazitoshi. Lakini Bwana Spika, hata ijapokuwa ninatetea hela ambazo zinaenda katika gatuzi zetu, jambo la kwanza linapaswa lijulikane ni ya kwamba wakati wote ambapo unafanya bajeti ni kusema ya kwamba jambo la kwanza unashughulikia ni madeni. Bwana Spika, katika gatuzi zetu na hasa nikilenga Laikipia, kuna madeni mengi sana Bwana Spika, madeni ambayo yamewafanya hawa wanakandarasi Bwana Spika, wengine kujiua, wengine kujinyonga Bwana Spika, na vile vile Bwana Spika, wengi wao unapata benki zimenadi mali yao Bwana Spika, na ni uchungu Bwana Spika. Tumewaambia vijana wetu ya kwamba asilimia fulani ya kazi ambazo ziko katika gatuzi zetu zipatiwe vijana na akina mama Bwana Spika. Baada ya sisi kufanya hivyo kisheria, unapata tena magavana walioko katika gatuzi zetu hawalipi wale wanakandarasi ambao wamefanya zile kazi Bwana Spika. Kwa hivyo unapata badala ya kuwasaidia unawaingiza katika madeni, ilhali katiba imesema ya kwamba jambo la kwanza ambalo linapaswa kufanya ni kulipa deni. Madeni hayalipi Bwana Spika. Kwa hivyo wakati tunapeana ugavi wa hela hapa katika seneti yetu, tunapaswa tuangalie kabisa, tuone ya kwamba madeni ambayo yako katika gatuzi zetu yote yamelipwa kama jambo la kwanza ambalo linatendeka Bwana Spika. Bwana Spika, vile vile kwa sababu mambo ambayo tayari yamepelekwa katika gatuzi zetu ni mambo ya hospitali, matibabu Bwana Spika. Ukitembelea katika zahanati zetu na hospitali Bwana Spika, unapata ni safi zaidi kwa sababu hakuna dawa Bwana Spika. Bwana Spika, unapata wagonjwa wamerundikana katika hospitali zetu. Si hospitali peke yake Bwana Spika, pengine mtu ambaye yuko hai anapaswa kuangaliwa zaidi. Ukienda katika makafani yetu Bwana Spika, unapata ni uvundo mtupu Bwana Spika, kwa sababu hakuna mashine ambazo zinapaswa kutumika, kwa sababu pesa ambazo sisi tunatoa hapa katika seneti na kugawa Bwana Spika, ufisadi mtupu na ubadilifu wa fedha huko katika gatuzi zetu Bwana Spika. Kwa hivyo inakuwa ni kana kwamba tunashukisha ufisadi mashinani Bwana Spika. Hawa magavana badala ya kuwajibika Bwana Spika, ni hivi juzi tu kiongozi wa wachache ako pale na naibu wake Bwana Spika, wamekuwa na mkutano na hawa magavana na kuambia ya kwamba waje hapa katika seneti waweze kuwajibika Bwana Spika. Na kiongozi wa wachache, nataka kukuambia kwamba msilegeze kamba, kwa sababu uwajibikaji unapaswa kufuatiliwa. Bwana Spika, zile gatuzi ndogo, gatuzi ya Tharaka Nithi, namuona Seneta Mofaya, tulifuatilia mpaka hela zikaongezwa ambazo zinaenda katika hizi gatuzi ndogo. Lakini Bwana Spika, na vile vile Seneta wa Kitui Bwana Spika, tulifuatilia, lakini baada ya sisi kuongeza zile hela hakuna jambo lolote Bwana Spika linaonekana pale katika gatuzi zetu. Si maji upati ati maji, mambo ya maji inashughulikiwa, si hospitali zetu Bwana Spika, si shule za chekechea Bwana Spika. Kila kitu kiko katika hali mbaya. Mambo yote katika kaunti zetu Bwana Spika yanaenda segemnege, ilhali sisi hapa tunajishughulisha kila uchao kuongea hela ambazo zinaenda katika gatuzi zetu. Bwana Spika, seneta wa Kitui, seneta wa Kilifi tulikuwa nao hapa katika seneti mhula uliopita Bwana Spika. Tulikuwa na vikao zaidi ya 10, hatukuweza kukubaliana na serikali kuu kwa sababu zile hela ambazo walikuwa wakisema wanataka ziende katika gatuzi zetu hatukukubaliana.
Lakini baada ya sisi kukubaliana na hela kuongezeka, Bwana Spika, ilikuwa tu ni aibu, kwa sababu shule zetu za chekechea, Bwana Spika, hakuna madarasa, Bwana Spika. Vile vile wanafunzi, na kikatiba wanafunzi wale wa shule za chekechea wanapaswa kupewa chakula, Bwana Spika. Tumekuwa na magavana tunawaita katika kamati yetu ya elimu, na maswali ukiwauliza, Bwana Spika, hawajibu maswali yoyote. Wanakuambia wanapanga, wametenga, wanafikiria kufanya, lakini hakuna jambo lolote linalofanywa wakati huu tunaongea, Bwana Spika. Uende Laikipia, wanafunzi wa shule za chekechea za Laikipia hawana chakula, Bwana Spika. Darasa zenyewe, uende mahali kunaitwa Dodo, uende Segera, uende Nyahururu, uende Matanya, Bwana Spika, uende Ormoran. Ilhali mimi hapa natokwa na mate na kububujikwa na jasho, Bwana Spika, tukiongea na hawa maseneta ndio hela ziweze kuongezwa ambazo zinakuja katika gatuzi zetu. Lakini inabaki, Bwana Spika, ni kuwa ni unampatia mtu pesa ambazo hana mpango wa kusaidia, Bwana Spika. Na akiulizwa maswali na kamati ambayo inaongozwa na Senator Kajwang', najua hata Wambua yuko katika zile kamati, Bwana Spika, unasikia wakianza kusema fulani aondolewe katika ile kamati, Cherargei aondolewe katika ile kamati, Sifuna aondolewe katika ile kamati. Kisa na maana wanauliza maswali ambayo hawataki kujibu. Kuulizwa, umesema ya kwamba Laikipia maji, umesema ya kwamba maji Laikipia unawapatia watu wa Laikipia maji. Ukienda Nyahururu, Bwana Spika, maji imekuwa ni ghali zaidi kushinda hata maziwa. Bwana Spika, inakuwa ni rahisi kwa mwananchi wa Laikipia kuoga na maziwa kushinda kuoga na maji, Bwana Spika, kwa sababu kodi inayotozwa maji iko juu zaidi. Ukimuuliza governor, anaanza kukuambia maneno ya vijisababu, Bwana Spika. Lakini nayo serikali kuu, Bwana Spika, inapaswa kuwajibika, Bwana Spika. Ukosefu wa dawa katika hospitali zetu, SHA inachangia, kwa sababu nayo SHA ina madeni na hailipi madeni yake katika hospitali zetu. Nilimsikiza governor wa Murang'a, Kang'ata, akielezea kwa uwazi kwa nini shida ambazo nakumbana nazo, kwa sababu SHA iko na madeni mengi ambayo haijalipa katika gatuzi, Bwana Spika. Na si hospitali peke yake za gatuzi zetu, hospitali za kanisa, hospitali za kanisa Katoliki, hospitali ya St. Benedict pale Nyahururu, Bwana Spika, unapata serikali kuu iko na deni kubwa sana haijalipa, na bado inaendelea kuwaambia waendelee kupokea wagonjwa na kuendelea kuwatibu, ilhali SHA hailipi madeni ambayo inapaswa kuwa ikilipa, Bwana Spika. Bwana Spika, mambo ya hospitali unapata tuna hawa ambao ni madaktari wa nyanjani, vile vile kuna wale wauguzi, na hao ndio wanaofanya kazi kubwa zaidi. Madaktari walio katika hospitali hawawezi kutekeleza kazi zao bila ya wale wauguzi, Bwana Spika. Ni hivi juzi tu wauguzi wa Laikipia wamekuwa na mgomo, kisa na maana hawajalipwa marupurupu yao, Bwana Spika. Kulikuwa na nyongeza ambayo ilipaswa kuongezwa na wakakubaliana na gatuzi ya Laikipia kuwa wataongezwa hela zao. Bwana Spika, ni miezi 7 ambayo imepita na hawajaongezwa hela zao, Bwana Spika. Kwa hivyo Bwana Spika, ni vizuri Hizi hela ambazo tukiongea hapa zinapofika katika gatuzi zetu zinapaswa zitumike kwa njia ambayo inafaa, Bwana Spika. Isikuwe ni sisi hapa kulivalia hili njuga jambo la kuongeza hela, na tunaongea hapa tunakubaliana, lakini baada ya hapo ikifika mashinani hizi hela, Bwana Spika, zinakuwa ni kutajirisha magavana na marafiki zao, ilhali wananchi ambayo walitaka huduma, Bwana Spika, hawaipati ile huduma, wanabaki kuishi maisha ya uchochole, maisha ambayo ni ya shida tupu, Bwana Spika. Kwa hivyo, Bwana Spika, naunga mkono nikizingatia kwamba naona maseneta wenzangu wanataka kuongea kuhusu hili jambo, naona wakiniangalia kuniambia nifupishe ilhali nao waweze kuchangia. Bwana Spika, nakubaliana nao na nasema asanti kwa wewe kunipa fursa hii na naunga mkono, Bwana Spika.
Haya, tuendelee na Senator Karungo wa Thang'wa.
Thank you very much, Mr. Speaker. Also for me to weigh in on this Division of Revenue Bill. Mr. Speaker, and for the benefit of our children who probably are watching us today as we debate on this important